Maafisa rasilimali watu wa taasisi binafsi za makampuni ya mahoteli na viwanda Zanzibar wametakiwa kutoa mashirikiano pale maafisa wa ZSSF wanapokwenda kutekeleza kazi zao katika maeneo yao ya kazi. Akizungumza katika semina ya kuwajengea uwezo maafisa rasilimali watu wa taasisi binafsi, mkurugenzi wa ajira Zanzibar Ali Suleiman Amer amesema kumekuwa na tabia kwa taasisi binafsi kuwazuia watendaji wa ZSSF wanapokwenda kutekeleza majukumu yao ya kazi, ambapo kufanya hivyo ni kosa kisheria na badala yake kuwapa mashirikiano maafisa hao ili kutekeleza majukumu yao kwa wafanyakazi wao.
Au lengo la kikao chetu cha leo lilikuwa ni semina elekezi ya kuwajengea uwezo, lakini mkurugenzi ameongeza kitu, amekupeni induction course mwanzo, kabla ya kukujengeni uwezo, amekupeni induction course ili huo uwezo ndio mkaufanyie kazi kiasi gani. Maelezo yake ya mwanzo ni just amekupeni uwezo, hajaujenga uwezo, amekupeni. Sasa jukumu la kuujenga litakuja baadaye kwenye mada sita ambayo inatolewa na maafisa mbalimbali wa mfuko. Nikushukuru sana mkurugenzi. Kama singekuwa protokoli ambayo imepangwa, basi ningekwambia bora tuanze kikao chetu, kwa sababu mmaliza.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa ZSSF Sabra Isa Machano amewataka waajiri hususan wa sekta binafsi kuwasajili wanachama wao na kuto kuchelewa kuyawasilisha mafao ya wafanyakazi wao kwa lengo la kuto kumcheleweshea mwanachama mafao yake.
Leo tumeona ni vizuri tukakaa sote kwa pamoja, sote kazi zetu tuliokuwa hapa ni moja, na dhamira kuu ni kuhakikisha wanachama wa ZSSF wanapata mafao yao. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuileta ile michango, sisi tuweze kutoa mafao. Of course, kuwalipia wanafanyakazi ZSSF inaongeza cost kwenye taasisi zenu, lakini na naamini mkurugenzi hapa yupo, and this is one of the reason we're trying to collaborate. Mkurugenzi kutoka Wizara ya Kazi atalizungumzia zaidi nini dhamira ya hifadhi ya jamii, why hifadhi ya jamii, why we are, this is mandatory savings kwa wanachama, why are we giving that responsibility kwa mwajiri who's making benefits, income, profits from their activities, to also wamwangalie yule mtu ambaye ni central point ya ile mafanikio yako.
Vile vile afisa wa mafao ZSSF Zainab Rajab amesema ZSSF tayari imeshaanza kutoa taaluma kwa makampuni mbalimbali juu ya umuhimu wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF.
Kwa upande wa taaluma inayohusiana na hifadhi ya jamii kwa sekta binafsi hususan wafanyakazi wa mahoteli, ni zoezi ambalo ZSSF inatakiwa ilifanye kuhakikisha kwamba wafanyakazi wale wanapatiwa elimu kuhusiana na ZSSF. Lakini vile vile tuna program ya afisa wetu wa public relation, kwa maana afisa uhusiano ana program ya kutoa elimu kwa taasisi mbalimbali zikiwemo za sekta binafsi. Kwa hiyo kwenye hizi program kunakuwa kuna taasisi za serikali na sekta binafsi, ambapo kila wiki anazunguka kwa baadhi ya taasisi kuhakikisha kwamba hiyo elimu inatolewa. Lakini vile vile kwa wale ambao wanahitaji na hawajafikiwa na maafisa wetu, wanaombwa au tunawaomba kuwasiliana nasi, kwa maana aidha kuandika barua kwa mkurugenzi mwendeshaji, lakini hata kwa simu mtu akitupigia akisema anahitaji elimu kuhusiana na ZSSF, basi maafisa tunakuwa tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuwapa elimu.
Baadhi ya washiriki wa semina hiyo kutoka makampuni binafsi wameipongeza ZSSF kwa kuandaa semina za mafunzo juu ya umuhimu wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar na kuahidi kuwa mabalozi wazuri kwa wafanyakazi wao na kuwaelimisha juu ya umuhimu wa mfuko huo.
Si swala hili mwajiri anatakiwa aliangalie kwa kina, kwa kumjali mfanyakazi wake kwa maisha yake ya baadaye, kwa sababu leo atakuwa naye, kesho naye. Lakini kama watakwenda katika mfumo ulio sahihi, atakuwa yeye ameshajiengua katika kumlipa yule mwajiriwa wake mafao yake yanayotakiwa, na mwajiriwa pia anatakiwa awe na imani na hakikishe kwa kila kitu kinakwenda kwenye mstari, asajiliwe kwa wakati, akatwe mchango unaotakiwa na kampuni ampelekea. Vile vile kuna kitu kinaitwa mobile app ya ZSSF ambayo wakati wowote unaweza uka access na ukaona kile ambacho ulichokichangia na unachochangiwa na kampuni yako.
Wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa kuandaa mafunzo kama haya yaliyopo, kwa sababu kwa kipindi kikubwa tangu kuanzishwa kwa mfuko sheria imepitiwa na kanuni mbalimbali zimetungwa na marekebisho yamefanyika kuhusu masuala ya sheria, lakini bado malalamiko ni mengi kwa wafanyakazi juu ya mafao yanayotolewa na mfuko wa hifadhi ya jamii. Na kutokana na hali hiyo ilionekana wazi kwamba ni muhimu kwa mfuko wa hifadhi ya jamii kutoa mafunzo na uelewa mkubwa kwa wafanyakazi na waajiri katika kuhakikisha kwamba wanaelewa utendaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo kwa hatua hii ambayo mfuko wa hifadhi ya jamii umechukua ya kuwaita maafisa mbalimbali na waajiri katika kuwaelimisha suala la sheria na utaratibu wa namna gani mfuko unafanya kazi, kwa kweli ni jambo la kupongezwa.
Kwa maoni na ushauri tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.